Sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, na sauti inayosikika leo naitwa Uncle G. E bwana, tunaweza kusafiri mpaka pale mkoani Mbeya, wilaya ya Mbarali, kata ya Lugelele, ambapo Igawa inasemekana kuna mtu mmoja ameamua kujiua na kuacha ujumbe mzito sana kwa ndugu zake kwamba nimeamua kujiua kwa sababu ya maisha magumu. Lakini pia ameacha ujumbe kwa mke wake akimwambia, mke wangu, uza vitu halafu then upate nauli uweze kurejea Dodoma. Sasa Asili Yetu TV tunasafiri mpaka pale Igawa ambapo tumemtafuta mheshimiwa diwani wa kata ya Lugelele aweze kutujulisha kwamba kitu gani ambacho kipo na imekuwaje kwaje kwanza, kwa sababu ni tukio ambalo linashangaza. Sasa hivi tunamtafuta mheshimiwa diwani wa kata ya Lugelele atujulishe kile ambacho kipo huko Igawa time hii hapa na mida hii hapa. Nikukumbushe tu kwamba sasa hivi tunaelekea kipindi cha sikukuu. Mheshimiwa diwani, habari za majukumu?
Hello.
Nakusikia, habari za majukumu?
Nashukuru Mungu bwana, habari ya huko?
Salama. Kwa faida ya wasikilizaji wa Asili Yetu TV tunatamani ujitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Stefano Lusulo, ni diwani wa kata Lugelele, halmashauri ya wilaya Mbarali. Naam.
Okay, habari za huko lakini?
Huku ni njema sana, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu niko poa, tuko kwenye harakati za mwaka mpya na Christmas.
Ni kweli kabisa, inshallah najua Mungu atatuvusha salama.
E bwana, Asili Yetu TV tumeamua tukutafute baada ya kupata ripoti fulani mitandao kwamba kuna mtu ameweza kupoteza maisha, kifo chake cha ajabu kidogo. Unaweza ukawa na taarifa huko? Halo? Halo? Naam, naona mtandao sio rafiki, lakini tunamtafuta tena kwa mara nyingine aweze kutuambia kitu gani ambacho kipo.
Bonyeza nyota kisha nyota upate.
Naam.
Naam, Asili Yetu.
Naam, tuambie tukio likoje hilo?
Ni kweli kama ulivyosikia ni kwamba kuna mtu amekutwa amekufa kwenye mto Mbarali.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe, kwenye hiki kipande cha kata yangu hapa katika mtaa wa Igawa kitongoji cha Kaloleni.
Okay. Kitongoji cha Kaloleni.
Naam, kwa hiyo mwili huo umeweza kubainika leo asubuhi kwamba kuna huyo mtu anaonekana yuko ndani ya maji akiwa amekufa. Sasa ikawa imezua taharuki kwa sababu ilikuwa ni tarehe 14 mwezi huu, ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi huu wa 12 ilikuwa imeripotiwa kwamba kuna mtu amepotea katika kitongoji hiki cha Kaloleni.
Yes. Ndiyo. Yeah.
Kwa hiyo tukawa tumeanza jitihada za kumtafuta huku na kule na bila mafanikio yoyote. Na kutokana na mazingira ya upoteaji wake mpaka sisi kumtafuta na kushindwa, ikaanza kuhisiwa kwamba huenda huyu anaoonekana ndani ya maji atakuwa ndio yeye yule aliyekuwa amepotea siku zile.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukawa tumeendelea kulifanyia uchunguzi na tukisaidiana na wenzetu wa jeshi la polisi pamoja na madaktari.
Ndiyo.
Baadaye ikaja ikawa thibitisho kwamba yule aliyekuwa amepotea tarehe 10 mwezi huu wa 12 ndio huyu ambaye ameonekana leo. Na hii yote baada ya kufuatilia kwa ukaribu mavazi aliyokuwa amevaa siku anapopotea na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu pale alikuwa ameharibika sana, hata kuweza kumtambua ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini baadaye ikaja ikathibitika kwamba huyu ndiye yule aliyekuwa amepotea tarehe 10.
Ndiyo. Okay.
Naam.
Na kwa taarifa ambazo zipo ambazo zinaenea sasa hivi kwamba aliacha ujumbe kwa ndugu zake kwamba ameamua kujiua kwa sababu ya maisha magumu, lakini kuna ripoti nyingine ambayo tumeipata kwamba amemwachia mke wake ujumbe kwamba auze vitu na aweze kurejea Dodoma. Je, ni habari za kweli?
Naam, iko hivyo, na baadhi ya meseji tumeziona kwenye simu ya mwanamke akiwa ameiandika yule mwanaume akiwa ameacha huo ujumbe wa simu hapo mezani kwamba yeye anaondoka na kwamba nimekuachia fedha shilingi 40,000.
Okay. Ndiyo.
Na baada ya kuandika aliandika na vitu vingine vingi pale kwamba mimi naondoka na kwenda kufa, lakini mbali na yote utakayoyafanya ninaomba uuze godoro basi uweze kurejea wapi?
uweze kurejea nyumbani. Sasa mazingira ya uandishi wa hizo meseji na jumbe mbalimbali alizozituma inaweza ikatafsiriwa kwamba huenda labda ni maisha magumu ndio yaliyopelekea umauti wake, lakini kwa kifupi ndio katika sura kama hiyo.
Okay.
Naam.
Alikuwa anatokea wapi yeye? Alikuwa ni mkazi hasa wapi ambako ametokea?
Aha, yeye kwa taarifa zilizopo ni kwamba yeye ni mwenyeji wa wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida.
Okay.
Ambaye kwa majina yeye anaitwa Romani John Sangu.
Sangu, Roman John Sangu.
Romani John Sangu ndio majina yake hayo, na inaonekana ni mwenyeji wa Manyoni, mkoa wa Singida.
Okay.
Ndio kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa mke wake.
Okay. Okay, Mheshimiwa Diwani, sasa wito wako nini kwa wananchi wako hasa kipindi kama hiki?
Tumewaambia hata pale baada
Halo?
tumeongea na wananchi pia, na ningependa pia kwa faida ya msikilizaji kulisema tena katika kipindi hiki cha mvua.
Ndio.
Maanake sasa tuko katika kipindi cha masika, kipindi cha mvua. Mvua ni nyingi sana zinanyesha. Kwa sisi ambao maeneo yetu yamepitiwa na mito, basi wananchi wajaribu kuwa makini sana, kwa sababu maji sasa yanajaa kila wakati, na watu wao wanachukua tahadhari sana wanapokaribia maeneo ya mito, kwa sababu huwezi ukajua kina cha maji kwa wakati huo, kama mvua zimenyesha mbali na hapo au namna gani.
Okay.
Kwa hiyo tumewaeleza watu na ninaeleza pia kwa faida ya msikilizaji kwamba tujaribu sana kuchukua tahadhari kipindi hiki cha mvua kubwa hizi, na hasa sana watoto.
Okay.
Kuwaacha sana watoto kukaribia maeneo ya mitoni si jambo la kupendeza sana. Kwa hiyo tuchukue tahadhari katika sura kama hiyo. Naam.
Okay, sasa hivi tunaelekea kipindi cha sikukuu, Christmas na mwaka mpya. Wito wako kwa wananchi sasa, kwa sababu unajua mwisho wa mwaka kumekuwa na mambo mengi, matukio. Wito wako kama wananchi wako wa kata ya Lugelele sasa hivi ambao wanakutazama.
Mimi wito wangu ni mmoja tu, kwa sababu tunapoelekea kipindi cha mwisho wa mwaka, sikukuu za mwisho wa mwaka kwa maana ya Krismasi na mwaka mpya, hizi sherehe zimekuwa na matukio mengi sana, na hasa matukio yanayohatarisha usalama wa watu. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wote wanaonisikiliza na hususan sana wananchi wa kata yangu ya Lugelele, hebu tuchukue tahadhari.
Okay.
Najua tunakwenda kusherekea, basi hebu tusherekee kistaarabu. Watu watakuwa wanakunywa vinywaji mbalimbali na nini na vitu kama hivyo. Watu watakuwa wakisafiri kutoka mahali pamoja kwenda sehemu nyingine. Hebu basi tuchukue tahadhari kwanza kwa vyombo vyetu vya usafiri, tuchukue tahadhari sana, lakini pia hata tunapokuwa tunasherehekea sherehe hizi tuchukue tahadhari sana, kwa sababu isije kaonekana sasa tunaelekea kumaliza mwaka lakini tunamaliza tukiwa tumewaacha wengine nyuma.
Okay.
Ama ni kwa kupoteza maisha ama basi kwa kupata majeraha mbalimbali yanayosababishwa na kusherehekea sherehe hizi. Basi tuchukue tahadhari kwa ajili ya usalama wetu sisi wenyewe. Naam.
Haya, nashukuru sana. Kwa faida ya msikilizaji, unaitwa nani? Tukumbushe tena.
Mimi naitwa Stefano Lusulo, diwani wa kata ya Lugelele, halmashauri ya Mbarali, mkoa wa Mbeya.
Okay. Haya, nakushukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa ripoti hiyo kutoka Igawa, na sisi Asili Yetu TV tunaungana nanyi kuwapa pole pia kwa tukio hilo.
Asante sana, nakushukuru sana Asili Yetu TV.
Asante. Bwana, tumemsikia Mheshimiwa Diwani kutoka Igawa ameweza kuthibitisha. Jamani, tuko sasa msimu wa sikukuu, mambo ni mengi, lakini pia matukio ni mengi. Kikubwa tu tuzidi kumwomba Mungu. Langu jina naitwa Anko G, nilikuwa nikifuatilia habari hiyo hapo kutoka mkoani Mbeya, wilaya ya Mbarali. Endelea kuwa na Asili Yetu TV na wakati mwingine.